Mambo ambayo amemuomba Mungu, ana mahitaji, amemlilia Mungu kwa namna mbalimbali, na pengine katika mambo makubwa ambayo amemuomba Mungu, Mungu amemjibu, Mungu amemweka panapo nafasi, Mungu amempa heshima ya kuonja na kuona hivi vitu ambavyo wengine tunavyo miaka mingi. Anapata mwenzi wa maisha yake. Akisema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea, ni haki kabisa, kwa sababu wapo mabinti wengi, wengine wana miaka hata 50 hawakuolewa kabisa, wengine wamekata tamaa, mpaka mwingine anaamua kuzaa. Unakuta mtu mwingine ana watoto watatu, kila mtoto ana baba yake. Tena neema, Mungu amekupa neema ya kuolewa, neema ya kuoa na mume mmoja, una watoto 6, 8, wote ni wa baba mmoja. Una kila sababu ya kusema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Huu mstari unaweza ukautafakari kwa mambo mengi, kwa mali ulizo nazo, kwa mashamba ulio nayo, kwa nyumba ulizo nazo, kwa magari ulio nayo, ukajiuliza mimi ni nani mpaka Mungu akanitendea haya. Daudi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea. Anajiuliza swali hili, yeye ni nani katika wanawake? Kuna nyumba nyingine watoto wote watatu, wanne wa kike au sita, hakuna hata mmoja aliyeolewa. Kuna watu wengine wanapata neema, mtoto hata mdogo kabisa miaka 21 tayari anakwambia nimepata mchumba naolewa. Sasa yule ambaye watoto wake wote hawajaolewa na wewe ambaye watoto wako wameolewa, mko tofauti. Lazima moyo uonyeshe shukrani mbele za Mungu. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea.